Kwa jina ninaitwa Edward Elieza, nimeokoka na mpenda Yesu. Mnayemwona mbele yangu ni mke wangu, mama watoto wanne. Kwa kweli sina lugha ya kueleza zaidi ya kumshukuru Mungu. Na kwa wale wote wanaotegemea nguvu ya madhabahu ya Mispa waendelee kuitegemea. Kwa kweli kama sio maombi ya mtumishi leo tungekuwa tunaongea habari nyingine. Kuna siku nafikiri ilitokea shida, mke wangu alipata shida usiku, akawa anaumwa, nikajua labda ni kitu cha kawaida. Lakini Mungu alivyo ajabu, mtumishi alimwombea usiku, lakini ilipofika saa 11 akaniambia naomba unipeleke hospitali. Na mimi sikupoteza muda, nilimwambia jiandae tukawahi hospitali. Lakini kilichotokea pale hospitali ni Mungu peke yake ndio alihusika na wala sio mwanadamu. Kwa sababu mishipa yote ilitafutwa kila mahali, hakuna mshipa hata mmoja unapatikana. Ilifika mahali madaktari wakataka kunifukuza nje, nikamwambia hapana, msinifukuze kwa sababu labda ana neno la kuniambia, alafu huyu ni mke wangu, msinifukuze. Kwa ile kauli wakaniacha. Lakini baada ya hapo baada ya kukosekana mshipa walifunga tu mkono, wakachoma kokote ili damu tu itoke, wakawa na kinga damu kwa ajili ya kukimbiza maabara, bora tu damu imepatikana. Kwa hiyo walipokinga damu wakawaisha maabara. Na mimi baada ya hapo, na nafikiri kauli yake ndio saa hiyo ilishapotea baada ya kutobolewa tu damu ilipopatikana, naye akawa mzima. Madaktari walizunguka na vile viunzi vile wakamfunika nayo, na mimi ufahamu ulionijia nikakimbia nje tafuta namba ya mtumishi kwanza, ikawa ipatikane. Nikasema kweli leo sijajua, lakini Mungu akahusike. Nilipompigia mtumishi akaniambia kuna shida gani? Nikamwambia tumemleta mama asubuhi sana hospitali, kwa hiyo naomba useme neno angalau. Mtumishi akasema hatakufa bali ataishi. Kwa kweli sina lugha ya kusema, lakini madhabahu kama una uwezo wa kuiamini na kuiheshimu, iheshimu. Na hata kama una jambo ulikwazika kwa ajili ya madhabahu, iheshimu madhabahu. Hata kama mtu amekukwaza wewe muache, yani wewe msamehe, kwa sababu leo ungekuwa tunaongea habari nyingine. Huyu ni Mungu peke yake. Siwezi kusema mambo mengi, lakini baada ya hapo huyu mama aliponyanyuka tu kurudi naye nyumbani, kwa sababu aliandika sindano la masaa, kwa hiyo ikawa nampeleka namrudisha hospitali, anachoma sindano namrudisha nyumbani. Lakini kilichotokea, lakini kwa anaye rekodi naomba niulizie, nikiruhusiwa nitaendelea, samahani. Kwa hiyo baada ya kutoka hospitali mama kumrudisha nyumbani, tuna mpangaji wetu mmoja amelipa hela nyingi tu zaidi ya laki sijui ngapi. Usiku akatutumia message akatuambia, mimi naomba kuhama kesho. Nikamwambia umelipa hela jana, unaondoka kesho? Nikamwambia haitawezekana, na naweza kuongea nawe saa hizi? Akasema hapana, mimi naondoka kesho. Nikasema basi, nikamwambia mama, sasa mpangaji anaondoka tunafanyaje? Akasema okay, kama ameamua yeye mwache aondoke, kwa sababu ya Mungu tumwachie Mungu na wanadamu tuachie wanadamu. Asubuhi mpangaji gari likaingia, akapakia mizigo yote akaondoka. Akamwambia hela yako vipi? Akasema sihitaji pesa, naomba niondoke. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu kwa hilo, na yale mapenzi ya Mungu wacha yakatimie. Kwa hiyo Mungu, ninamshukuru Mungu kwa hilo. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa sababu amerudi kwa nguvu mpya, na utukufu wa Mungu uendelee kutukuzwa juu ya madhabahu ya Mispa. Amina.